Mwaka jana tulifanya utoto, ameweza kufichua Diamond Platnumz balaa linalokuja. Hii ilikuwa ni usiku wa Haujui ambao ulikuwa ni uzinduzi wa show yake au tamasha lake mpya ambalo linajulikana kama Wasafi Festival 2024. Kwa mjibu wa Diamond Platnumz, anasema kwenye usiku wa Haujui, wakati anatambulisha show yake ya Wasafi Festival, anadai mwaka jana ulifanyika ujinga, ila mwaka huu itakuwa ni balaa sana, hivyo Wasafi Festival itaanzia Ruangwa. Kwa mjibu wa Diamond Platnumz, anasema kilichofanyika mwaka jana kwenye show ya Wasafi Festival ambayo iliunguruma mikoa tofauti tofauti hapa Tanzania, basi anadai kwamba ulikuwa ni utoto. Kwa hiyo kwa sasa ameamua kurudi rasmi kazini, ambapo kwa sasa show hiyo itaanzia Ruangwa Lindi, huko ambako wataanza hiyo show ambayo itafanyika takriban mikoa kadhaa. Kwa mujibu wa Diamond Platnumz, anadai kwamba kile kilichofanyika mwaka 2023 ilikuwa ni utoto kwa kuwa hakufanya show kwa ukubwa. Kwa hiyo kwa mwaka huu watafanya show kubwa zaidi ambayo itaunganisha wasanii na mashabiki wengi tofauti na ambapo kilifanyika mwaka jana. Ikumbuke kwamba Wasafi Festival ilianza mwaka 2020 na mwaka 2018 ambapo iliweza kufanyika, Diamond akitambulisha rasmi na iliweza kuunguruma zaidi, lakini baadaye alikuja kuifanya tena mwaka 2019 ambapo hapo waliweza kusimama tena. Show hiyo haikuweza kufanyika tena kwa miaka takriban mitatu, ambapo baada ya hapo haikufanyika tena, ikaja ikafanyika tena mwaka 2023 ambapo hapo iliweza kuzunguka mikoa tofauti tofauti ikiwepo mkoa wa Lindi, mkoa wa Mtwara, Songea, Njombe. Njombe hakufanyika, kufanyika Mbeya, Sumbawanga, Kigoma, lakini ukaja kufanyika tena Iringa na baadaye Dar es Salaam. Lakini kwa mwaka huu anasema wamejipanga vilivyo na show hiyo itafanyika na wasanii wakubwa, na hivyo wategemee mashabiki mambo makubwa tofauti na kilichofanyika mwaka 2023. Kwa mjibu wa Diamond Platnumz aliweka wazi hayo.